Ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini vile vile kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli vijana mkoa wa Kaskazini Unguja kwenye jambo hili tumenufaika kwa 100%.
Tatu tumpe.
Vikundi vyote hivyo vya ushirika ambavyo mko hapa na vingine havipo hapa, maana yake vikishakukamilika vyote kufanikiwa kupata boti za uchumi wa bluu, tuna zaidi ya bilioni 1 milioni 888 ambazo zimekuja kwetu sisi vijana wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa kweli tuna kila jitihada ya kusimamia na kusemea yale yote mazuri. Bilioni 1 milioni 488, vijana wenzangu, sio fedha ndogo ambayo kwa upande wetu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kama vijana tumepatiwa ni fursa kubwa na ni jambo kubwa ambalo wa viongozi wetu wa nchi hii wametufanyia. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusimamia na kusemea yale yote yanayofanywa ndani ya mkoa wetu na viongozi wetu hawa wawili.
Vijana ndiyo zamana wa Chama cha Mapinduzi.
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 Sisi moye. Viva vijana viva. Ndugu vijana wenzangu, hayo yote niliyoyasema hapa kwa fedha, lakini kwa idadi, yote yanatuhusu sisi vijana. Nini kinachotupasa tufanye kama vijana wa mkoa wa Kaskazini Unguja? Sisi ambao tumepatiwa fursa hizi na wale ambao bado hawajapatiwa fursa hizi, niwaombe tukasimamie vizuri vikundi vyetu vya ushirika ili yale mafanikio tunayoyazungumza yazidi kuendelea, lakini na yale ambayo bado yanaanza kuchipukia mafanikio yake tuyasimamie vizuri ili yafikie kiwango ambacho tunakihitaji. Ndugu vijana wenzangu, mimi niseme wazi, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi anatuamini sana na anaamini ya kuwa vijana wote wa nchi hii, lakini vijana wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja watahakikisha kusimamia rasilimali ambazo yeye amewapatia. Tukitoka kwenye swala la boti, kwa maana vikundi vya ushirika viko vya aina nyingi, kuna fedha ambazo zilitoka kwa vikundi hivyo hivyo vya ushirika kwa ajili ya biashara mbalimbali. Wapo ambao walinufaika, lakini wapo ambao wanaendelea na utaratibu nao ili kuweza kunufaika. Lakini fedha hizi zinazotoka, maana yake tukazitumie vizuri, au vifaa hivi tunavyopatiwa, maana yake tukazitumie vizuri, ili kuna wengine nao waweze kuja kupata kama sisi ambao tumeweza kufanikiwa. Ndugu vijana wenzangu, mimi mwenzenu kwa kunipa ridhaa nyinyi nisingefika hapa leo, lakini mliamini na mkaona na mkasema kuwa ndugu Ismaili anaweza akatufaa kuwa mwenyekiti wetu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu. Kwa hiyo imani yangu ni kusimamia, kuhakikisha kila kijana wa mkoa huu wa Kaskazini Unguja anafanikiwa malengo yake kwa 100%.